Bwana Yesu asifiwe. Uamsho wa ajenda yetu. Chochea chochea, saa ya kuamka imewadia. Tuko Zanzibar, mahali ambapo leo kikao cha bodi, okay, wiki tangu imeanza kumekuwa na kikao cha bodi kikiendelea mahali hapa, na niko na mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana CAs Taifa. Nataka niongee naye mambo machache naweze kujua nini kinaendelea mahali hapa. Baba mkurugenzi, vipi safari Zanzibar?
Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema. Wiki hii ni wiki nzuri ya baraka na ni wiki ambayo tulikubaliana kuwa na board ya CAs Taifa kufanyia hapa Zanzibar. Kwa hiyo wamekuwepo. Kwa hiyo tumeanza jana, tumewasili jana, leo kuanzia asubuhi tumekuwepo na kesho tutakuwepo mahali hapa.
Okay.
Kwa hiyo tutaondoka siku ya Ijumaa.
Okay.
Ndio.
Kwenye vikao hivi vya bodi taifa mnafanya mara ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka tunafanya mara mbili. Kikao cha kwanza cha bodi tulifanya Dodoma, ilikuwa mwezi wa 6, na hichi sasa tunakifanya mwezi wa 11. Kwa hiyo tunakuwa na majira mawili tu ya vikao vya bodi. Ndio.
Mwanasiezi wa chini kabisa kule kanisa mahali pamoja angetamani kujua nini haswa kwenye vikao hivi mnakuwa mkijadili.
Vikao hivi ndio vikao vikubwa vya idara ambavyo vinajadili maendeleo ya idara kwa ujumla, kwa sababu vikao hivi ndio ambavyo tunapata taarifa za majimboni. Hii taarifa zinakuwa tayari zimevunwa kutoka kwenye section. Section makanisa yanatoa taarifa section, section inatoa jimbo. Kwa hiyo tunapata taarifa, lakini sisi pia kamati ya utendaji tunatoa taarifa. Nini tumekifanya, nini tulipanga kwanza, tumefanya nini na tunategemea kufanya nini. Kwa hiyo ndipo ambapo tunafanya majumuisho ya zile ripoti na kuona tumekwama wapi, na ndipo maamuzi sasa yanafanyika kwamba bwana, eneo fulani halijakaa vizuri, eneo fulani halijakaa vizuri, au jambo fulani mlifanye. Kwa tunakubaliana tunafanya. Kwa hiyo na kikao hichi ni kikao tunakiita ni kikao cha mwanzo na mwisho, nikiwa na maana kwamba kikao kitakachokuja tutakifanya 2024.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwaka 2023 hii tumekuwa na taarifa ya mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka wetu wa idara huwa unaanza mwezi wa Novemba.
Novemba.
Novemba ndio tunaanza, no, ya Oktoba.
Oktoba.
Oktoba ndio tunaanza. Kwa hiyo Novemba tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa kiidara sisi tunaweza tukasema sasa ni mwezi wetu wa pili sasa. Sababu Oktoba mwezi wa 10 ndio tumeanza. Kwa hiyo sasa tuko mwezi wa pili. Kwa hiyo mwezi wa pili huwa tunakuwa na vikao vyetu vya kusema nini tutakifanya kwa mwaka mzima.
Ndio. Mimi nikikuuliza kwa mwaka 2023 mipango ambayo mlipanga, malengo mlioyaweka, mmefanikiwa? Na 2023 kwa ujumla kama idara sisi umekuwa mwaka wa namna gani?
Kwa kweli umekuwa ni mwaka wa baraka. Mambo mengi yametokea. Yale tuliyoyapanga mengi yametokea. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa kweli mengi yametokea. Tulipanga tuwe na mikutano ya Injili, tumefanya mikutano ya Injili ya kutosha, tumefanya kuwa na ibada za kusifu na kuabudu, tulikubaliana mambo ya kulipia ada wanavyuo, tumelipia vyuo vya Biblia. Tumesema kupanda makanisa, tumeanza ujenzi wa makanisa hema, tayari Upareni tuna kanisa hema ambalo tunalijenga sasa hizi. Tumesema maombi ya mnyororo usio katika mwaka mzima, tumefanikiwa. Na sasa mpaka sasa hizi taarifa ziko vizuri sana, watu wanaomba. Tulisema tunaboresha shule yetu, majengo tayari tumeshaanza, yale majengo baadhi yameshaanza kuboreshwa, yako kwenye stage nzuri kulingana na awamu. Tulisema awamu ya kwanza tunaboresha kidogo kupata sample, tumefanya hivyo. Tulikuwa tunasema tuna dispensary, mwezi wa 3 mwaka kesho tutaizindua. Sasa hivi ninavyokuambia tuko kwenye finishing.
Umeona eh? Mambo yanaenda. Tulisema tunataka kununua pikipiki, hivyo tumeshanunua pikipiki ambayo tulikuwa tumeplani moja, na safari hii tunanunua mbili. Fedha tunayo ya kununua hizo pikipiki za safari hii. Tulikuwa tumepanga kuwa na fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya media vya kutosha. Nataka ni media iwe media kweli. Yaani tayari tunategemea ndani ya mwezi huu wa 11 mwishoni tunashusha makamera ya kueleweka. Yaani madude dude yote haya, mamaiki maiki haya yote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Yako mambo mengi kwa kweli. Mambo mengi, miradi tunamshukuru Mungu. Sasa tumeweza, mwaka kesho tunategemea kuwa na kuanza ujenzi wa shule ya msingi.
Ndio.
Ya tulipanga na tumeweka mipango, tunaiona, tunaelekea. Mambo mengi kwa kweli.
Ndio.
Mambo mengi sana. Ziara hizo tulikuwa tumepanga, kisha tunaona mambo mengi kwa kweli kwenye idara. Na mwitikio tu wa vijana, mfano kama sadaka ya mwaka huu tumeona tumepanda. Tofauti, tumepanda kwa asilimia karibu 30. Karibu 30 ukilinganisha na mwaka jana, kutofautisha na mwaka juzi. Sasa mwaka juzi sadaka yetu nzima tulikuwa kama na milioni 70. Mwaka jana tumeenda milioni kama 90.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Lakini sasa tumepanda.
Wow.
Sasa hivi tumeenda mpaka milioni 142. Kwa hiyo tunaona growth. Lakini pia tulipanga kufanyia kikao chetu cha bodi Zanzibar. Na tunamshukuru Mungu, watu wameitikia. Zanzibar ni nchi moja nzuri sana. Tunashukuru sana wakurugenzi na kamati zao wameitikia. Tumekuwa na watu karibu 70 wamekuwepo hapa Zanzibar. Na tumekuwa na vikao vizuri, vikao vya baraka sana, na tumekuwepo kwenye chuo, tunasema chuo cha uongozi. Kinasema Zanzibar institution hiyo leadership nini wanaita, lakini chuo kizuri sana. Ni chuo kizuri sana, na kweli ukikiona kimejengeka, kinafanya training ya viongozi wa kanisa na inafanya viongozi wengine. Ni chuo kizuri sana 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 kwa kiwango, na bodi nzima wamekuwepo hapa. Kila kitu kiko vizuri, ukumbi uko vizuri, vyoo viko safi, standard kabisa kabisa. Na tumepokelewa na uongozi wa jimbo, Baba Askofu na kamati yake na viongozi wa jimbo hili, viongozi wa CA. Nzuri sana. Na kesho tutakuwa tunamalizia kikao chetu ambacho kikao hichi kilikuwa kizuri kwa sababu tulikuwa tunafanya training, lakini pia na ripoti. Kwa hiyo kimekuwa kizuri sana. Na siku ya Ijumaa tutakuwa tunafanya tour kutembelea Zanzibar kupitia maeneo muhimu muhimu yale yote. Nimeona watu wamefurahi kweli kweli, ili waondoke kidogo waosheoshe, hata akienda kwa Mamsa hapo pale angalia na picha na nini, itakuwa nzuri. Yeah, imetia moyo.
Mkurugenzi, mnawezaje ku maintain peace, amani, utulivu? Naona kunakuwa na mtanange mzito, hoja ajenda ikitolewa, mtu anauliza mtu anauliza moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku bado kuna upendo wa Kristo unaonekana. Hii kama viongozi mnawezaje ku maintain?
Tunamshukuru Mungu kwanza ametupa viongozi wazuri. Wote viongozi wazuri. Nikiwa na maana kamati yetu ya taifa, kamati ya utendaji, tumekuwa na umoja na mshikamano. Sisi vikao vyetu vinaenda kwa amani, tunapanga kwa kukubaliana.
Yes,
Kama unapinga basi unapinga kwa hoja.
Kwa hoja.
Na sisi tumekubali kwamba ukipinga kwa hoja tunaipokea hoja yako.
Okay.
Na wakurugenzi wa majimbo kwa kweli kwanza niwape pongezi. Mungu awabariki sana wakurugenzi pamoja na kamati zenu za majimbo, mnafanya vizuri sana, mnashirikiana na sisi vizuri sana. Tunachoweza kusema siri kubwa inatokana na uongozi mzima wa kanisa. Kwa maana mbeba maono wa kanisa letu wa Tanzania Assemblies of God, askofu wetu Barnabas Mtokambali Juu kule.
juu kule.
Sasa kama mtoto wa nyoka lazima uwe nyoka yule yule. Baba yetu yeye ni modo.
Ndio.
Vikao vyote na baba zetu maaskofu, ukiangalia halmashauri kuu, baraza la waangalizi, vikao vinaisha kwa amani. Sasa sisi watoto tutakaje kwa kupigana pigana?
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo tunajenga msingi ule ule. Tumemwona baba yetu askofu mkuu anasikiliza watu. Kwa hiyo na sisi tumejenga msingi ule ule, tunasikiliza. Tunajadiliana kwa upendo. Tunakubali kuwa criticized, yani kuwa kupigwa challenges. Kama leo kuna katibu wetu mmoja wa Jimbo la nafikiri ile ya Mbeya Kusini, ndugu yetu Steve alitupiga moja sindano hivi, alitupiga maswali moja mpaka unaona kama sindano inaingia vile kama kwa daktari, huku naumia, unasema Steve umetupiga, Steve umetupiga, Steve umetupiga sindano. Lakini ni ukweli, ni fact, anachokisema ni cha ukweli, pamoja na sindano inaumia, lakini tunafika mahali tunasema okay, asante, kwa sababu sisi tunaona fursa. Sisi kamati ya utendaji wanaotunoa sisi ni hawa viongozi wa majimbo.
Ndio.
Kwa hiyo tukichukua vile vinoleo, tunaangalia baba askofu kule wanaongozaje, tunaona amani kule, tunaangalia majimboni maaskofu wetu wanafanya, nao tunawaambia jifunzeni kwa maaskofu kule. Kwa na wenyewe wanajifunza maaskofu jinsi wanavyosimama, wanavyotoa hoja na nini. Kwa hiyo wote pamoja tunashirikiana. Kwa hiyo wao wanajua tunaheshimiana mipaka, hatuna namna kudharau mtu.
Ndio.
Tunaheshimiana, tunajadili kwa pamoja, na mwiko kwanza kumdharau mtu au kumsema kiongozi fulani mbaya au sijui alikuwepo hapo kafanya hivi. Sisi tumesema sisi hatutaki hayo. Sisi tunachokitaka tuangalie kila mtu ana nguvu yake na udhaifu wake. Kiongozi yoyote ana nguvu yake na udhaifu wake. Kwa hiyo sisi tunachukuliana, tunaangalia nguvu zaidi, yale mapungufu ni ya kibinadamu. Kwa hiyo tuna amani sana, hakuna kikao hatuelewani.
Okay.
Tunamaliza kwa ushindi na furaha. Umeona mwenyewe hata tumemaliza pale. Umeona tunapiga makofi, wanafurahia. Hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukiishi.
Amina.